Kifuatacho.
Chagua spidi, chagua Halotel 4G. Jiunge sasa kwa kujipatia laini yako ya Halotel 4G, mtandao ulioenea maeneo mengi nchini. Na kama unamiliki laini ya Halotel 3G, tembelea duka au wakala wa Halotel ujipatie laini ya Halotel 4G. Ni wewe tu sasa utachagua nini zaidi ya Halotel 4G? Chagua spidi, chagua Halotel 4G. Halotel, pamoja katika ubora.
Wema ngaka hivi.
Mjomba. Mjomba Kachara.
Na mjomba.
Ah, mjomba nitia aibu ya khe. Basi mjomba ndapiga chabo namna hiyo kwenye majumba yangu.
Mjomba sipigi chabo. Hapa twatizama mpira.
Kama hatizama mpira mjomba, ungeomba huu ukafunguliwa mlango ukaenda ukaingia ndani ukatizama na wenzio.
Hatuwezi pita ndani sote humu hapa, kila mmoja ana harufu ye. Yule anuka mdomo, yule anuka kwapa. Wasikia? Sasa hapa nje hangalo haijambo, tupigwa ni upepo.
Hebu njoo kwanza.
Maliza mpira ule.
Wewe kwani mjomba hasa uko kwa kutumia kingamuzi gani?
Mimi pale naona sina kingamuzi. Pale naona ni watoto watia kina wakibadilisha na mimi nikitazama TV. Lakini leo kuna mpira.
Mjomba sikiliza.
Anambia.
Mie nataka hakununulie kingamuzi kia Zanzibar Cable Television. Ukatulie kwako na wanao. Sio kuja kushanya na hapo mpaka na majasho.
Pesa unazo?
Pesa ninayo mfukoni mwangu mjomba, nataka twende moja kwa moja tukanunue hicho kingamuzi. Upungue hili zogo kuja kushanya na watu
Sasa manufaa ya mtoto nkuntuma akakutumikia kwa sababu mtoto haliwi nyama na kutuma kakichukua uniletee nyumbani.
Kwenda kichukua takwenda kichukua, lakini hapa uka njomba.
Nitaondoka lakini kakichukue.
Hilo si tatizo.
Msijekosa mpira.
Haya jomba usijali. Lakini pale uka njomba pale.
Haya haya. Jamaa endeleani naja.
Haya. Njomba. Atoka. Toka toka.
Ha? Vipi?
Safi njomba.
Ah, ndio hiki.
Mimi nakwambia njomba, mimi nakupenda sana. Tena sana njomba. Achukua nzigo. Zanzibar Cable Television.
Hichi cha kwa ndakika na vini.
Wewe popote utakapokwenda kieka. Kuna hiki kinyangarika.
No. Basi mshafika hiki. Huwaya. Haya.
Mjomba sije kuona tena kule kwenye
Haya mjomba, basi basi.
Basi inshallah.
Haya inshallah.
Msalimie mako.
Haya haya.
Makwe.
Basi.
Zaunju. Haya, fanyani fanyani mambo.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na leo ni tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2025. Hujambo na habari za wakati huu mtazamaji mpendwa wa Zanzibar Cable Television, karibu kwenye ZC habari ya kutwa nzima ya leo. Unaweza pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube andika ZCTV Media, utatupata tukiwa mubashara, na Instagram andika Zanzibar Cable Television kufuatilia matangazo haya. Mimi naitwa Namala Suleiman, na kwa upande wa mkalimani wa lugha ya alama usiku huu tupo naye sanjari kabisa Humaima Abdallah. Awali yote tupate muktasari kwa yale ambayo tuliokuwa nayo usiku.
Jeshi la polisi kuwachukulia hatua kali za kisheria watakaosababisha vurugu kwenye vituo vya uandikishaji. Wito kwa Waislamu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kimataifa, bomu la vita vya pili vya dunia lagunduliwa Paris.
Nikuombe muda wako na nikwambie karibu tuende pamoja hadi pale tamati. Na moja kwa moja tuanzie mkoa wa Kusini Unguja. Jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja limesema halitasita kumchukulia hatua kali za kisheria mwananchi yoyote atakayejaribu kujihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani katika vituo vya kujiandikisha kwenye zoezi la daftari la kudumu la wapiga kura katika maeneo yote ya mkoa wa Kusini. Amur Khamis ana undani wa taarifa hiyo.
Kauli hiyo ameitoa wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za jeshi la polisi mkoa wa Kusini Unguja, Tunguu, wilaya ya Kati. Kamanda wa polisi mkoa huo RPC Daniel Shila amesema jeshi hilo limejipanga vyema kuimarisha ulinzi na usalama katika vituo vyote vya uandikishaji.
Jeshi la polisi likishirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ikiwepo vikosi vya SMZ tutaimarisha na kuwalinda watu wetu waweze kupata uhuru na utulivu wa kujiandikisha, ili kila mmoja mwenye sifa ya kujiandikisha apate fursa ya kujiandikisha. Kwa hiyo jeshi la polisi hatutakuwa na mhali kwa mtu yeyote anayevuruga zoezi hili kwa namna yoyote ile, kwa kuwatisha watu, kwa kuwapotosha, kwa kuwazuia. Hata nimesikia kuna watu wengine wanazuia mpaka mke wake, wewe usiende kujiandikisha huko, huko kuna fujo. Hapana, hakuna fujo, patakuwa shwari, patakuwa tulivu, patakuwa amani tupu. Njoo ujiandikishe, hali itakuwa ni nzuri kabisa, na sisi viongozi tutakufika kule kuona kwamba watu wetu wanapata fursa ya kujiandikisha bila kuingiliwa na mtu mwingine yeyote.
Aidha, RPC Shila amewataka wananchi kutokuwa na hofu na kujitokeza ili kutumia haki yao hiyo ya msingi.
Nimeona niwashirikishe ndugu wananchi, mjue sasa zamu yetu mkoa wa Kusini Unguja inaanza kesho asubuhi na mapema, vituo vitafunguliwa na hali ya ulinzi itakuwa imeimarishwa. Sasa hili zoezi kama nilivyosema lina umuhimu mkubwa sana, na ni zoezi ambalo tunafanya mara moja tu kwa miaka 5. Lakini kuna watu wengine ambao wanakuwa hawatutakii mema sisi kama taifa, wanaweza kavuruga zoezi hili kwa namna yoyote.
Zoezi la kujiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura linatarajiwa kuanza tarehe 8 Machi hadi tarehe 10 mwaka 2025 katika wilaya ya Kati na tarehe 11 hadi tarehe 13 kwa wilaya ya Kusini. Amur Khamis, ZCTV habari.
Kwa kawaida katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhan, waumini wa dini ya Kiislamu hufunga na kukithirisha zaidi kufanya ibada mbalimbali ikiwemo kutoa sadaka kwa wenye mahitaji maalum. Mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza imekuwa ni sehemu ya desturi yake kufanya haya ambayo amekuwa akiyafanya mara kwa mara. Kwa wakati huu amewataka wananchi wote kuwa na moyo wa subra na kustahamili, lakini pia akiahidi kuweza kuwafikia wote kwa umoja wao.
Haya ni mambo ambayo alikuwa anayafanya siku zote, kwa hivyo na mimi naendeleza, lakini kama nilivyosema, dini imetutaka tufanye hivi, lakini na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi inatutaka jinsi ya kusimamia watu wenye mazingira magumu. Mimi ninavyoona, pamoja na neema zote ambazo ziko ndani ya jimbo langu la Chumbuni, lakini mimi bado nina deni la kuwalipa wanachumbuni. Ndio maana unaona ilani nimemaliza tangu mwaka jana ambayo ya Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo letu, lakini bado still naendelea kufanya kwa sababu nikitizama jinsi wanachumbuni ambavyo mpaka mimi wameniweka.
Ni mwendelezo wa zoezi la ugawaji wa iftari kwa wananchi wenye mazingira magumu wa ndani ya jimbo hilo. Nao baadhi ya wananchi wamepongeza juhudi zinazofanywa na mbunge wa jimbo hilo kwa kuangalia watu wenye uhitaji hasa katika kipindi hiki.
Kwa kweli zoezi hili ni zoezi la baraka, na kama mjuavyo mara nyingi sana mbunge wetu huyu huwa anatupatia sadaka kama hizi, na si mara ya kwanza, si mara ya pili, hii inakaribia labda kama ni mara ya 7. Nawaomba viongozi wengine ambao wana uwezo, wale wenye uwezo na wao vile vile kadhalika wawe ni na wao ni vile vile Wafuate kama anavyokwenda mheshimiwa mbunge huyu ndugu Pondeza ili kupata radhi za Mola.
Tumefurahi sana kwa sababu hayajawahi kutokea, kila mwaka tunapata. Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu ampe uwezo na Mwenyezi Mungu ampe kutisha kwetu sisi, kila kitu iwe kitu sure.
Mkurugenzi kutoka Green Light Foundation Rashid Mohamed Rashid amewasihi wananchi wa jimbo hilo kuendelea kushirikiana na kumuunga mkono mbunge wao ili kuimarisha maendeleo ya jimbo hilo.
Kikubwa tunachoweza kusema, hatuna shukrani ambazo tunaweza tukampa mheshimiwa mbunge na familia yake na kwa kipindi chote ambacho anafanya katika jimbo letu, bali ni kumwombea dua. Sababu hadithi na Mtume ametufundisha mansani aminkum maarufa fakafihu, na mtapofanyiwa jema basi mulipe, na mkiwa hamwezi basi angalau basi tuombe dua.
Pondeza amesema zaidi ya watu 3,000 anatarajia kuwafikia ili kuweza kujikimu katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leila Mohamed, ZC Habari.
Kamati ya Mawasiliano, Ardhi na Nishati ya Baraza la Wawakilishi imeshauri Shirika la Umeme Zanzibar ZECO na Wizara ya Maji na Nishati na Madini kuweka mkazo katika kuanzisha miradi mipya ya vyanzo vya uzalishaji wa nishati ya umeme ili kuweza kuendana na ongezeko la uhitaji wa umeme hapa visiwani Zanzibar.
Wajumbe wa kamati hiyo chini ya makamu mwenyekiti wake Aza January Joseph wakiwa wameambatana na viongozi wa wizara katika ziara ya kutembelea vyanzo vipya vya kuzalisha umeme mkoani Mbeya vilivyolenga kuongeza nguvu katika vyanzo vilivyopo hivi sasa. Wamesema kutokana na mahitaji ya umeme kuwa makubwa kuliko vyanzo vyake, umefika wakati sasa shirika hilo kufikiria namna ya kupata umeme kwa haraka kutosheleza mahitaji ya wananchi ili kuweza kufikia dhamira serikali katika kutoa huduma za maendeleo kama ni hatua muhimu ya kushughulikia changamoto nishati hiyo.
Pamoja na harakati za ZECO walizonazo za kutafuta umeme wa jua pamoja na umeme wa upepo, lakini pia waone ni wafanye tafiti, mainjinia wa kule ZECO wakafanya utafiti kwa kuona ni eneo gani wanaweza kupata la kupima na kuona namna ya kuweza kupata umeme ambao utatoka ardhini, umeme ambao unasukumwa kutokana na maji ya mvua ambayo yananyesha kwenda ardhini na kwenda kutengeneza msukumo ambao unaweza tukapata kilowatts za umeme ambao unaaminika na umeme ambao unakuwa ni tulivu na gharama yake inakuwa ni nafuu hata kwa wananchi.
Viongozi wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini wamesema serikali kupitia shirika la umeme inaendelea na juhudi mbalimbali za kuboresha nishati ya umeme ili kuhakikisha Zanzibar inapata umeme wa kutosha ili shughuli za kiuchumi na kijamii zisiathirike.
Lakini muhimu kwa sasa tukaelekeza na wataalamu wa kwetu kwa Zanzibar, tukafanya tafiti zaidi ili kuweza kuongeza tija ya.
Viongozi wa shirika la umeme TANESCO kanda ya Nyanda za Juu Kusini wakiwa katika eneo la Ngozi na Kiejo Mbaka wilaya ya Rungwe mkoa wa Mbeya ambako wanatekeleza miradi ya umeme ya joto ardhi, wameieleza kamati kwamba miradi hiyo ni hatua muhimu ya kuifikia Tanzania kuwa na umeme wa kutosha.
Wa Zanzibar hiki ni kitu muhimu kwa sababu tunategemea na kwao pia kutakuwa na nishati kama hii, kwa sababu mazingira yetu na ya kwao yanafanana kabisa, na tuko tayari kuweza kushirikiana nao ili kuweza kuleta nishati ya umeme wa joto ardhi kwa upande wa Zanzibar.
Malik Shakhrani, ZCTV Habari.
Na wa polisi Zanzibar CP Kombo Khamis Kombo amewataka wananchi kuto kujihusisha na masuala ya uvunjifu wa amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu, na kufanya hayo ni kwenda kinyume na utaratibu wa nchi. Na amesema kwamba nchi ipo salama na wao wataendelea kulinda mipaka yote ya nchi.
Akifungua mkutano wa kikao kazi cha tathmini ya huduma za afya kuanzia mwezi Agosti 2024 hadi Februari 2025 Katika ukumbi wa Madinatul Bahari Mbweni Zanzibar. Amesema kufanya hivyo kutaongeza kinga za watoto wanaozaliwa.
Akifunga mafunzo ya uongozi mdogo ngazi ya Sergeant kozi namba 2 ya mwaka 2024-25 huko chuo cha mafunzo polisi Zanzibar, CP Kombo amehimiza askari wa jeshi hilo kutumia mafunzo hayo kukabiliana na uhalifu pamoja na wahalifu ili kulinda nchi yao.
Tukumbuke kwamba serikali yetu inaelekea katika kipindi cha uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka 2025. Tuna uzoefu katika chaguzi zilizopita huwa kunatokea mihemko kadhaa ya kisiasa kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Hivyo basi, ni rai yangu kwamba mkazingatie na kutumia maarifa mliyofundishwa kuhusu kukabiliana na matukio haya na kuhakikisha kwamba uchaguzi huu ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba utafanyika katika hali ya utulivu, salama na amani.
Akitoa tathmini ya mafunzo, mkuu wa chuo cha polisi Zanzibar, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP Moses Fundi amesema mafunzo hayo yalihusisha askari wanafunzi 1013 kutoka mikoa yote ya Tanzania, yametolewa kwa ustadi mkubwa na atasababisha pia askari hao kufanya kazi kwa kiwango kinachokubalika na kuwa viongozi bora.
Chuo kiliratibu na kuendesha midahalo na kazi za vitendo kwa muda wa ziada zikisimamiwa na wakufunzi wa ndani kuhakikisha wanafunzi wanapata mbinu mbalimbali za kuzuia na kupambana na uhalifu nchini.
Akisoma risala ya wanafunzi, Koplo Peter Paul Mwakabenga wametoa ahadi ya kufanya kazi masomo waliopata katika kulitumikia taifa.
Familia zetu. Afande mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru afande mkuu wa jeshi letu la polisi Camillus Mongoso Wambura kwa kutuamini na kuwa tunastahili bila kusita, akatupendekeza kuja kusomea cheo hiki. Nasi kama wapiganaji tulioko chini yake tunatoa ahadi yetu kwake kuwa hatutamwangusha. Tutazingatia yale yote ambayo tumefundishwa na kuyaishi, huku tukizingatia maelekezo na kuyafanyia kazi kama senior SO.
Ramadhan Madogo, ZC Habari.
Heri na hongereni wapiganaji, ni wakati wenu kwenda kusimamia yale ambayo mmejifunza. Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Hassan Khamis Hafidh amewataka wataalamu wa sekta ya afya kuelimisha jamii juu ya umuhimu wa lishe kwa mama wajawazito na watoto ili kuondokana na vifo vitokanavyo na uzazi. Shadia Ishaq ana undani wa taarifa hiyo.
Akifungua mkutano wa kikao kazi cha tathmini ya huduma za afya kuanzia mwezi Agosti 2024 hadi Februari 2025 katika ukumbi wa Madinatul Bahari Mbweni Zanzibar, amesema kufanya hivyo kutaongeza kinga za watoto wanaozaliwa katika kupambana na maradhi mbalimbali ya kuambukiza na yasiyoambukiza.
Zanzibar bila ya vifo inawezekana. Naomba tukataeni vifo, na Zanzibar vifo vingi vinavyotokezea ni uzembe na sio vinginevyo. Hayo ni maneno ya naibu waziri. Kwa hiyo tujitahidini kuondosha uzembe hii, na wale wazembe tuwakataeni. Kama wazembe wanasababisha kifo cha mtoto au mama, tumfukuzeni kazi, tumfungieni ku practice.
Akiwasilisha ripoti ya mpango mkakati wa kisekta lishe Zanzibar uliozinduliwa mwezi Januari 2025, mratibu wa lishe Zanzibar Fatma Ali Saidi na meneja wa kitengo cha shirika la afya ya mama na mtoto Dr. Kamilia Ali Omar wamesema 60% ya wanawake waliofikia umri wa kubeba ujauzito wamegundulika na matatizo ya upungufu wa damu uliochangiwa na kukosa lishe bora.
Tukianza na nutrition situation kwa under 5 children, hizi ni takwimu ambazo zimetoka kwenye utafiti wa kidemografia wa Tanzania, Tanzania Demographic and Health Survey ambayo imefanyika 2022, na imeonyesha kwamba watoto ambao wana udumavu stunting ni 17.6, na tukisema stunting tunamaanisha kwamba tunakuwa tunamlinganisha mtoto kwa kuangalia weight, no, kwa kuangalia height to age.
Vifo vingi vinaepukika. Mkifanya audit within 7 days inatakiwa ifanywe audit. 48 hours ni uzuri. Kama mtakaa Watu watajadili kwa nini huyu mama amefariki, kwa nini huyu mtoto amefariki, kuna gap gani zipo. Je, tufanye nini kija mama kama huyu next time asifariki? Kama mtafanya within 7 days, hiyo itasaidia mkaeka na recommendation zenu na zile recommendations zifuatwe na zifuatiliwe.
Shadia Ishaka, ZCTV Habari.
Haki na maisha endelevu kwa mlaji ndiyo kauli mbiu ya mwaka huu ya maadhimisho ya wiki ya kumlinda mlaji duniani ambayo hufanyika Machi 15 kila mwaka kwa Tanzania, ambayo itafanyika Machi 17. Hebu tuelekee jijini Dar es Salaam kwa mwenzetu Lisungu David Kambona ambaye yeye ametuandalia taarifa hiyo.
Machi 15 dunia huwa inaadhimisha siku ya kumlinda mlaji duniani, ambapo kwa hapa Tanzania itafanyika Machi 17. William Elio ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Ushindani hapa nchini. Leo hii amefungua wiki ya kuelekea kumlinda mlaji duniani. Sasa anatuelezea mambo ambayo yatafanywa ndani ya juma hilo.
Tutafanya semina kwa wanafunzi wa vyuo vikuu katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Tutakuwa na kliniki za walaji. Hizi kliniki ndio nilizosema watembelee ofisini, ambapo watakutana na maofisa wetu, watatoa elimu na mambo mbalimbali wanayostahili kuyajua kuhusu haki zao na wajibu wao wakati tunaelekea kwenye kilele cha siku hiyo ya ushindani duniani. Lakini vile vile tutafanya na road shows. Kwa sababu sio wote wataweza kupita. Tutakuwa na yale magari barabarani yanapita, yanapiga nyimbo, yanatoa elimu, kwa sababu kwa hulka yetu pia Watanzania vitu kama vile kuwa tunavipenda. Kwa hiyo ni mojawapo ya njia sahihi za kufikisha elimu wa hilo. Imelikabidhi jukumu hili kimsingi kwa taasisi yetu ya Tume ya Ushindani. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria yetu tumepewa jukumu hilo la kuhakikisha kwamba haki za mlaji zinalindwa. Lakini pamoja na mlaji kuwa na haki, ana wajibu pia. Kwa hiyo tutatumia hii wiki kuwaeleza haki zenu walaji, lakini pia kuwaambia wajibu wao ni upi katika kuhakikisha kuwa kuna haki. Kwa sababu kama kuna haki ya kupata taarifa, unaisema ipo haki, lakini mlaji yeye ana haki ya kuwa makini, ana wajibu wa kuwa makini na kuuliza kuhusu hizo taarifa ili aweze kuzielewa vyema kuhusu ubora wa bidhaa na huduma anazozipata, namna gani matumizi sahihi ya bidhaa anayonunua anaweza kuwa nayo, lakini na kuzitumia na kutafuta taarifa hizo kabla ya kununua bidhaa ili au kupata huduma.
Waziri wa Viwanda na Biashara ndiye amepewa dhamana ya kuwa mgeni rasmi katika siku hiyo ya maadhimisho ya kumlinda mlaji duniani, ambapo kwa hapa nchini itafanyika Machi 17.
Ambaye atazungumza kuhusiana na mambo haya ya siku ya mlaji duniani na akatoa pia pengine na position ya serikali katika kulinda walaji. Atazindua pia sisi shughuli ya sisi kupata rasmi cheti cha ubora katika utendaji wetu wa kazi wanaita.
Kwa upande wake Charles Kainkwa, meneja miradi kutoka Foundation for Civil Society, na Margaret Uto, mkurugenzi wa udhibiti wa mienendo ya biashara kutoka Tume ya Ushindani, na wao pia kwa nafasi zao wameelezea juu ya umuhimu wa wiki hiyo ya kumlinda mlaji duniani.
Mbali. Sasa FCS ikiwa kama asasi isiyo ya kiserikali inashirikiana pamoja na taasisi za serikali ikiwa kama FCC pia kwa ajili ya kufikisha elimu mbalimbali kwa wananchi.
Na vile vile tumejipanga kwenda kwenye sehemu ambazo hatujawahi kuzifikia au zimefikika kwa kiasi kidogo.
Kutoka hapa makao makuu ya Tume ya Ushindani jijini Dar es Salaam, mimi ni Lisungu David Kambona, Zanzibar Cable Television, Dar es Salaam.
Wakati vijana tukilalamika juu ya changamoto ya ukosefu wa ajira, hatimaye kampuni ya Global Manpower imejitokeza Na kutoa fursa ya kuwatafutia ajira nje ya nchi vijana na baada yake na kuambia kuacha kuilaumu serikali kwa ukosefu wa ajira za ndani. Hayo yamezungumzwa nje ya uwanja wa ndege wa kimataifa ambapo kampuni hiyo imesafirisha vijana wapatao 15 kuelekea nchini Oman. Amur Khamis ametuandalia taarifa hiyo.
Hapa ni uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa fursa kwa vijana kupitia taasisi ya Global Manpower Partner Agent ambao wamejikita katika kuwatafutia fursa vijana nje ya nchi na wanawasafirisha takriban vijana 15. Mwakilishi wa taasisi hiyo anasema vijana wana haja ya kuitumia taasisi hiyo ili kuweza kufungua fursa za ajira kwao.
Kuwasafirisha vijana wetu ambao tuliwatafutia nafasi za kazi. Kuna wengine wanaume mnaenda kufanya kazi gani? Nahisi ni wapishi na wanawake wanaenda kwa ajili ya kazi za ndani. Na kwa vijana ambao wanaziona hizi fursa ni kuweza tu kufika ofisini kwetu Mwembe Tanga, watapatiwa taratibu zote ambazo zinahitajika na tutawasafirisha. Wasilaumu kwamba hakuna kazi, kazi zipo, isipokuwa wao tu kuzichangamkia zile nafasi ambazo zinakuja. Kwa kuhakikishia hilo ni kwamba mfanyakazi kabla hajaondoka hapa anatakiwa ajue kwamba yeye anaenda kule anafanya kazi gani na analipwa mshahara kiasi gani. Kwa maana hiyo, ikiwa yeye kalipwa nusu ya ule mshahara ambao sisi tumekubaliana na bosi wake amlipe, mfanyakazi anatakiwa kurudi kwetu sisi, sisi tunarudi kwa bosi kumwambia kwamba huyu ulitakiwa umlipe riali 90 ama riali 100, kwa nini umemlipa 80? Kwa maana tunakaa tunazungumza naye, alafu mengine yanakuwa sawa inshallah.
Baada ya kukabidhiwa tiketi, miongoni mwa wasafiri hao hapa wakazungumzia juu ya safari yao na kuwahimiza vijana wengine kujikita katika kutafuta maisha na kazi za halali.
Ni kampuni inayojulikana kiserikali, inafuata sheria zote za kiserikali. Kwa hiyo ilinivutia na si mara ya mwanzo kwamba ni mara yangu ya tatu kuondoka katika hiyo kampuni. Kwa hiyo naijua vizuri na huduma zake ni nzuri na ndio maana nikaifurahia. Ningependa kuambia vijana wenzangu wote ambao wanatafuta kazi au wana hamu nao ya kusafiri kwenda kufanya kazi, wangetafuta ofisi au kampuni ambazo zinafuata sheria zote za nchi yetu na nyingine. Halafu wangependa kusafiria katika kampuni ya Global Power kwa sababu inafuata taratibu zote za kiserikali. Kwa hiyo hata kama wamepata matatizo au changamoto yoyote ile, wana ushirikiano wa kutosha bega kwa bega kama walivyoanza mpaka kumaliza.
Kwa sababu ni kampuni nzuri inayojielewa, inatusaidia. Mathalan umefika Oman umepata matatizo, kuwatafuta wanakuwa pamoja na wewe. Tusichoke kupambana, subra ndo kila kitu. Hakuna kazi iliyokuwa haina changamoto.
Hizi dokumenti zetu kila mmoja hapo ana kibali chake ambacho tumepitia Wizara ya Kazi, sio? Na kwenye hizi pia kuna mkataba ambao upo. Kwa maana hiyo mkataba upo, mtu kasaini, kaoneshwa na bosi wake, anamjua bosi wake ni nani.
Hawa ni miongoni mwa vijana waliopata fursa ya kutafutiwa kazi nje ya nchi na kampuni ya Global Manpower Partner Agents, na hapa ni katika uwanja wa ndege wa kimataifa wakisubiri ndege kwa ajili ya kuanza safari yao ya kutafuta maisha. Nikiripoti kutoka katika eneo hili, naitwa Amur Khamis wa Zanzibar Cable Television.
Tutawamisi sana maisha popote, kazi ni kazi, kikubwa mkono upate kwenda kinywani. Kila la kheri kwenu. Jumuiya ya Umoja wa Kina Mama ya kuhifadhisha Qur'an katika jimbo la Bububu imetakiwa kuyaendeleza mashindano hayo ili kuweza kuwashajiisha kina mama kuweza kusoma Qur'an na kukielewa kitabu cha Allah. Jaza Kombo ana undani wa taarifa hiyo.
Akikabidhi zawadi kwa washindi wa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani, mbunge wa jimbo la Bububu Wantakaje Haji Juma amesema Qur'ani ndio mwongozo mwema wa wanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu, hivyo ni vyema kuisoma na kuifahamu na kuwafundisha watoto wao ili waweze kuongoka na kuwa na maadili mema.
Ili tuweze kuwa pamoja na kushirikiana kwa pamoja. Tukianza kugawa mapande, mashindano haya yatakatika. Mimi niseme tukijaliwa mwakani tutaweza kuyapanga vizuri ili tujue tunakwenda vizuri na zawadi zetu ziwe vizuri. Zawadi ziwe vizuri, kwa sababu tunajua mtu ukimpa hamasa, sio unampa nini sadaka, lakini anaona sadaka hii niliyoipata, namshukuru Mwenyezi Mungu, naweza nikafanya kitu cha maana, sio akafanya maovu, cha maana.
Sasa mimi kwa hivi najipanga kwa Mwenyezi Mungu anijalie, anipe umri ili mwakani na mwakani niweze kuyaona haya mashindano, niwe mlezi na mimi mwenyewe nitashiriki kwa 100%.
Akisoma risala ya Umoja wa Wanawake, Ukhti Time Juma Hamis amesema lengo la kuanzishwa kwa umoja huo wa kuhifadhi Qur'ani ni kukitangaza kitabu cha Mwenyezi Mungu kiweze kufika mbali licha ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kukosa uwezo wa kuendesha mashindano hayo.
Lengo letu ni kuwashajihisha kina mama wenzetu juu ya jambo hili na kuziunganisha darsa zote za kina mama katika jimbo hili, kuwafanya wawe kitu kimoja katika kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kuwapa hamasa wale kina mama wasiopenda kwenda darasani ili kuipata fursa kubwa ya kielimu.
Nao baadhi ya viongozi wa jumuiya hiyo wakazungumzia umuhimu wa wanawake katika kujiunga na madrasa ili kupata elimu ya Qur'ani na mafundisho yake.
Watukufu wa Kiislamu, ndugu zangu katika imani, tunatakiwa yani tujipinde kutafuta ubwana wa akhera, ubwana ambao kwamba ni maisha ya milele na milele, hakuna chengine chochote. Ndugu zangu katika imani, tujitahidini kukisoma kitabu chetu kitukufu.
Kwanza natoa kama ni wito kwa kina mama wenzangu, tupange muda katika wiki. Kama ni timetable yako ipange katika wiki, japo siku moja usikose kuingia darasani kwenda kusoma, kwa sababu unapokaa nyumbani unajihisi unajua kila kitu. Maana yake akija mwenzako akwambia jambo unaona kama mbaya, mimi najua zaidi ya hivyo. Lakini ukitoka ukienda darasani utayasikia mambo toka uzaliwe hujawahipo kuyasikia. Kwa hiyo katika maisha yetu maana yake tujipangie japo siku moja, pirika za ndani hazimalizi.
Jumuiya ya Umoja wa Wanawake ya Kuhifadhi Qur'ani jimbo la Bububu inaendelea kuikumbusha jamii umuhimu wa kuwahimiza watoto wao kusoma kitabu kitukufu cha Qur'ani kwa maslahi ya duniani na akhera. Jaza Kombo, ZCTV habari.
Na tukumbuke mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao Qur'an imeteremshwa. Kwa taarifa hiyo ndio ambayo inatukamilishia habari za kitaifa, na tutakwenda pia kwenye kupata habari kutoka ughaibuni. Muhammad Mfaki yeye ametukusanyia taarifa kwenye upande huo.
Kutoka Ughaibu.
Na katika anga za kimataifa, tuanze nchini Sudan ambapo nchi hiyo imefungua kesi kwenye mahakama ya Umoja wa Mataifa ikiutuhumu Umoja wa Falme za Kiarabu UAE kukiuka mkataba wa kimataifa wa kuzuia mauaji ya kimbari kwa kuwapatia silaha na fedha kundi la wanamgambo wa RSF. Mahakama hiyo ya kimataifa ya haki imesema kesi ya Sudan iliyowasilishwa jana imejikita kwenye matendo inayodai yamefanywa na kundi la RSF ikiwemo mauaji ya halaiki, wizi wa mali, ubakaji, kuwalazimisha watu kukimbia, uharibifu wa mali za umma, ukiukaji wa haki za binadamu dhidi ya jamii ya watu wa Masalit. Kwenye kesi hiyo, Sudan imeituhumu UAE kuwa mhusika kwenye matendo hayo kupitia uungaji wake mkono wa moja kwa moja wa kifedha, kisiasa na kijeshi kwa kundi la RSF. Umoja wa Falme za Kiarabu umeitaja kesi hiyo kuwa mbinu ya Sudani kujisafishia jina mbele ya umma na kwamba haina ukweli wala msingi wowote wa kisheria. RSF na jeshi la Sudan wamekuwa wakipambana kwa karibu miaka miwili sasa kuwania madaraka, na kila upande umekuwa ukiutuhumu mwingine kufanya uhalifu dhidi ya binadamu. Kwingineko, polisi Ufaransa wamesitisha usafiri wa treni katika kituo cha kaskazini mwa mji mkuu wa Paris baada ya bomu ambalo halikuripuka wakati wa vita vya pili vya dunia kugundulika kwenye reli zinazoelekea kwenye kituo hicho. Shirika la reli la Ufaransa limesema Bomu hilo lilipatikana katikati ya njia ya reli huko Saint Denis, kituo ambacho hupita treni kadhaa za mwendokasi ikiwa ni pamoja na ile ya Eurostar inayoelekea mjini London. Polisi walikuwa katika harakati za kulichagua bomu hilo. Mabomu yatokanayo na vita vya kwanza na vya pili vya dunia hugundulika mara kwa mara kote nchini Ufaransa na katika mataifa mengine ya Ulaya, lakini ni nadra sana kupatikana katika maeneo yenye mkusanyiko mkubwa wa watu. Tamati ya habari za kimataifa. Mimi ni Mohamed Faki.
Kwa simulizi ya Mohamed Mfaki kutoka Ughaibuni ndio ambayo natukamilishia kwenye ungwe ya pili ya kitaifa na kimataifa. Mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Usitoke hapa ambapo ulipo.
Kwa huduma bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi, fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla na kwa wanunuzi wa rejareja. Fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote nyote mnakaribishwa.
Wemba mpaka hivi.
Mjomba. Mjomba Kachara.
Na mjomba.
Ah, mjomba nitia aibu ya akhi. Basi mjomba ndapiga chabo namna hiyo kwenye majumba yangu.
Mjomba sipigi chabo. Hapa twatizama mpira.
Kama hatizama mpira mjomba, ungeomba huu ukafunguliwa mlango ukaenda ukaingia ndani ukatizama na wenzio.
Hatuwezi pita ndani sote humu hapa, kila mmoja ana harufu ye. Yule anuka mdomo, yule anuka kwapa. Wasikia? Sasa hapa nje hangalo haijambo, tupigwa ni upepo.
Hebu njoo kwanza.
Maliza mpira wewe.
Wewe kwani mjomba hasa uko kwa kutumia kingamuzi gani?
Mimi pale naona sina kingamuzi. Pale naona ni watoto watia kina wakibadilisha na mimi nikitazama TV, lakini leo kuna mpira.
Mjomba sikiliza.
Anambia.
Mie nataka hakununulie kingamuzi kia Zanzibar Cable Television. Ukatulie kwako na wanao. Sio kuja kukushanya na hapo mpaka na majasho.
Pesa unazo?
Pesa ninayo mfukoni mwangu mjomba, nataka twende moja kwa moja tukanunue hicho kingamuzi. Upungue hilizo kwenda kuja kushanya na watu wa
Sasa manufaa ya mtoto nkuntuma akakutumikia, kwa sababu mtoto haliwi nyama na kutuma kakichukua uniletee nyumbani.
Kwenda kichukua takwenda kichukua, lakini hapa uka njomba.
Nitaondoka lakini kakichukue.
Hilo si tatizo.
Msijekosa mpira.
Haya jomba usijali. Lakini pale uka njomba pale.
Haya haya. Jamaa endeleani naja. Haya.
Njomba. Atoka. Toka toka.
Ha? Vipi?
Safi njomba.
Ah, ndio hiki.
Mimi nakwambia njomba, mimi nakupenda sana. Tena sana njomba. Achukua nzigo. Zanzibar Cable Television.
Hichi cha kwa ndakika na kini.
Wewe popote utakapokwenda kiasi. Kuna hiki kinyangarika.
No. Basi mshafika hivi. Huwa. Haya.
Mjomba sije kuona tena kule kwenye
Haya mjomba, basi basi.
Basi inshallah.
Haya inshallah.
Msalimie mako.
Haya haya.
Makwe.
Basi.
Zaunju. Haya, fanyani fanyani mambo.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Viwanjani na upande huo, kwenye upande wa mkalimani wa lugha ya alama tupo naye Mwajuma Silima, lakini kwenye upande wa habari za michezo upo nami na Mala Suleiman. Tukupeleke kwenye ligi yetu ya hapa nyumbani ya PBZ Premier League ambayo imesimama kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Najua unajua, ikiwa kama hujui acha nikukumbushe hii. Mlandege FC ndiyo timu iliyocheza dakika nyingi mpaka sasa bila kupoteza mchezo msimu huu wa mwaka 2024-25 katika ligi kuu ya PBZ Premier League, ambapo imecheza dakika 1260 ni sawa na michezo 14.
bila kupoteza mchezo wowote. Lakini pia Mlandege FC ni miongoni mwa timu mbili zilizopoteza michezo michache mpaka wakati huu, wakiwa wamepoteza michezo miwili tu. Pia Mlandege FC ni timu ya pili kufunga mabao mengi, ambapo kwa mabao machache kati ya michezo 20 waliocheza wamefunga mabao 34 wakiwa wamefungwa mabao 11 tu, kwa maana kwamba wakiwa wameruhusu nyavu zao kutikiswa mara 11. Hiyo ndio data ya timu ya Mula ama Mlandege. Kesho ni kesho, asemaye kesho kutwa huyo ni muongo, kwa maana kwamba ile dabi ya Kariakoo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Na kwa mechi ya kesho Yanga ndiyo timu mwenyeji akiingia kwenye mechi ya kesho akiwa tofauti ya mchezo mmoja, tofauti ya alama 4 mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kuelekea kwenye mechi hiyo ya hapo kesho, makocha wa pande zote mbili hii leo wamepata wasaa wa kuzungumza na waandishi wa habari. Moja kati ya nukuu ambazo wamenukuliwa walimu wao, kwa upande wa mwalimu wa klabu ya Yanga Miloud Hamdi amesema wachezaji wote wapo fiti kujiandaa na mchezo, na ni mchezo pekee ambayo yeye ana wasiwasi na Aziz Ki ambaye alipata shida ya mgongo na hawezi kusema kama atakuwepo au hatokuwepo. Hiyo ni 50 kwa 50. Nafikiri mpaka kesho nitakuwa na majibu sahihi. Hii sio dabi yangu ya kwanza, nimewahi kucheza dabi nyingi ambayo nilikuwa na mashabiki zaidi ya 120,000. Siwezi kuwa na pressure, isipokuwa tu naheshimu wapinzani wangu na subiri tu mchezo mzuri wa kuvutia. Ni maneno ya mwalimu wa klabu ya Yanga ya Miloud Hamdi kuelekea hapo kesho. Upande wa pili Fadlu naye anasema ni maandalizi kwa wiki yamekwenda vizuri na kila mchezaji yupo tayari kucheza akiwa na morali kubwa, akitaka kuonyesha alichokuwa nacho ili kuisaidia timu kupata matokeo mazuri. Mechi ambayo kwenye dabi za Afrika inaingia kwenye dabi 4, ukizitaja dabi za Afrika 4 bora, basi ya wekundu wa Msimbazi Simba na Yanga nazo pia zinaingia kwenye ukubwa na ubora huo. Tuelekee kwenye upande wa kimataifa. Upande wa kimataifa usiku wa kuamkia hii leo, mashetani wekundu wa Manchester United wameendelea na pale ambapo walipoishia, lakini angalau ya jana kwenye UEFA ndogo wakiambulia sare ya bao 1-1 dhidi ya Real Sociedad, mechi ambayo ilikuwa ngumu sana kwao, wakitengeneza nafasi kadhaa wakishindwa kutumia. Lakini kwa matokeo mengine ya jumla ni AS pamoja na Spurs, AS akishinda 1-0, Fenerbahce akifungwa 3-1 na Rangers, wakati mechi nyingine ilikuwa ni kati ya Pilsen pamoja na Lazio, Pilsen akifungwa 2-1 na kadi nyekundu 2 zilitoka hapo jana. Olympiacos pamoja na Glimt, Olympiacos akifungwa 3-0. Ajax Amsterdam pamoja na Frankfurt, ni kwamba Frankfurt akishinda 2-1. AS Roma pamoja na Atletico Bilbao, AS Roma akishinda kwa mabao 2-1. Hayo ndiyo matokeo ya hapo jana kwenye upande wa saa wa michezo na burudani. Na kabla sijatamatisha habari ya kutwa nzima ya leo, tuende kutazame utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA kwa saa 24 zijazo kutoka saa 3 kamili usiku wa hii leo.
Hali gani mpenzi mtazamaji, tafadhali ni kuombe usitoke karibu na runinga yako, usogea karibu tuweze kupata utabiri huu wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, ukiwasilishwa nami Godfrey Kazinja. Picha za satellite kwa mchana wa leo zimetuonyesha uwepo wa mawingu mazito yameweza kuonekana katika maeneo ya mwambao wa pwani yetu ya Bahari ya Hindi, hususan katika maeneo ya pwani ya kusini. Mifumo ya upepo inatuonyesha kwa siku ya kesho upepo unatarajiwa kuwa wa wastani katika maeneo mengi ya nchi. Japo katika maeneo mwambao wa pwani yetu ya Bahari ya Hindi upepo unaonekana kubadili mwelekeo wake na ukivuma ukitoka kusini mashariki, hali inayopelekea kuleta unyevu wa kutosha katika maeneo mbalimbali ya nchi. Viashiria vya mvua vinaonekana kwa siku ya kesho katika maeneo mengi ya nchi, hali ambayo pia inatarajiwa kuendelea kuimarika kadri ya siku zinavyokwenda. Kwa usiku wa leo, mpenzi mtazamaji, katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza, Kigoma pamoja na mkoa wa Katavi kunatarajiwa kuna hali ya ngurumo za radi katika maeneo machache. Mkoa wa Njombe Kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache. Sehemu nyingine zote za nchi yetu zilizosalia zikitarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu ukanda wa ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, mwambao wa pwani yetu ya bahari ya Hindi yakijumuisha na mkoa wa Morogoro, kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Singida, Dodoma pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi japo ni katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, kwa usiku huu hatuna la ziada. Tafadhali ni kuombe tena tukutane hapo kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.
Tuzingatie kwenye hayo ambayo tumetaarifiwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania TMA. Na kabla ya kutamatisha habari ya kutwa nzima ya leo, tujikumbushe kwa muktasari yale ambayo tulikuwa nayo.
Jeshi la polisi kuwachukulia hatua kali za kisheria watakaosababisha vurugu kwenye vituo vya uandikishaji. Wito kwa Waislamu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kimataifa, bomu la vita vya pili vya dunia lagunduliwa Paris.
Fika tamati ya habari yetu ya kutwa nzima ya leo. Kwa dhati kabisa ni kushukuru wewe mtazamaji ambaye wakati wote ulikuwa ukitufuatilia hapa, nikushukuru sana sana sana. Lakini pia nashukuru wenzangu ambao tumeshiriki nao, Humaima Abdallah pamoja na Mwajuma Silima kwenye kwa upande wa kalimani wa lugha ya alama, na mwenzangu ambaye tulikuwa naye ni Swazur Omar. Mimi naitwa Namala Suleiman. Wewe mtazamaji ambaye unanitazama, nikutakie Ramadhan Karim, lakini yote kwa yote usisahau kufanya ibada. Huu ni mwezi wa kufanya ibada. Nyanyuka hapa ambapo ulipo ukafanya ibada. Asante kwa kuwa pamoja nami usiku huu. Alamsik.
Habari njema kwa watumiaji wa mtandao wa Halotel. Sasa unaweza kupata PUK kwa kutumia simu ya mkononi. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli na fuata maelekezo hadi mwisho. Baada ya kumaliza hatua zote kikamilifu, utapokea SMS yenye PUK. Ni muhimu uwe na namba ya simu inayohitaji PUK. Hakikisha una namba za kitambulisho cha NIDA za namba inayohitaji PUK. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa huduma bora zaidi za mafuta Unguja na Pemba na zenye kiwango bora zaidi, fika katika kampuni ya Zanzibar Petroleum Limited Mtoni Zanzibar kwa manunuzi ya jumla na kwa wanunuzi wa rejareja. Fika katika vituo vya Zanzibar Petroleum Limited ambavyo vinapatikana maeneo mbalimbali hapa nchini. Zanzibar Petroleum Limited tuna pampu za kisasa, yani digital pump, zimefungwa depot na vituo mbalimbali. Zanzibar Petroleum Limited tupo katika harakati za kutanua na kuhakikisha tunakufikia popote ulipo. Epuka usumbufu kwa huduma bora zaidi na mafuta ya uhakika. Fika katika vituo vyetu. Nyote nyote mnakaribishwa. Sasa tumekuboreshea huduma zetu. Pata kingamuzi chako cha Zanzibar Cable kwa bei poa kabisa. Kwa msaada wa kiufundi, fika katika ofisi zetu au piga simu namba 0777 416 767 na tunakuja mpaka mlangoni kwako. ZCTV, ukarimu wa mwamba.